Kitendo cha kuzikwa, siku ya maziko hiyo inapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Wale washirikina wanakwenda pale kaburini. Wakishafika pale kaburini, wanalichapa lile kaburi. Wanaweza wakaenda washirikina hata sita, wakalizunguka lile kaburi, wakalichapa lile kaburi fimbo. Fimbo inayotumika kuchapa kaburi na likapasuka ni fimbo ya mti wa mbaazi. Kuna dawa zao za kishirikina ambazo huwa wanazipaka, then wanachapa lile kaburi. Likishachapwa lile kaburi linagawika namna hii, wanatoa ule mwili.
I hope uko poa na una enjoy life. Ni wakati mwingine tena tumekutana siku ya leo. Tumefunga safari kutokea ofisini kwetu, tumerudi tena kwa mtaalamu ama mganga wa kienyeji. Hili ni jina ambalo limezoeleka zaidi, lakini huyu ni mtaalamu. Sasa nini kimetufanya tumfuate tena siku ya leo? Hii ni baada ya comment kuwa nyingi sana, tukasema no, acha tumfuate tena tuweze kuyajua mengine mengi zaidi ambayo yanahusu mambo ya kishirikina, yanahusu majini, yanahusu mambo ya ngekewa. Tumekuwa tukisikia mambo mengi sana ambayo yanahusu mambo ya kishirikina, mambo ya ngekewa, mambo ya bahati. Tumekuwa tukisikia sana stori kama hizo. Sasa tukasema acha tumtafute tena kwa mara nyingine tena na tuweze kujua mambo mengi zaidi ambayo yanahusu mambo ya kishirikina, mambo ya nguvu za giza, mambo ya kiroho zaidi. Heshima yako.
Asante, karibu.
Kwema?
Kwema,
Mambo yanaenda?
tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda. Naam.
Sawa. Hivi wewe ukiogopwa, wewe si ni mganga wa kienyeji? Ukiogopwa, yani mtu akiwa anakuogopa tu kwamba huyu mganga wa kienyeji bwana anamuogopa bwana, wewe unaichukulia ni kama kitu gani? Yani kuona mtu anakuogopa kama mganga wa kienyeji.
Kuona mtu ananiogopa kama mganga wa kienyeji, kwanza sijisikii vizuri, kwa sababu binadamu hatutakiwi kuogopana. Sawa? Binadamu hatutakiwi kuogopana. Hata mchawi mwenyewe hutakiwi kumuogopa. Si umeelewa vizuri? Hata mchawi hutakiwi kumuogopa, kwa sababu wote ni binadamu, tumeumbwa kwa mfano wake. Naam.
Hutaki kuogopa?
Sitaki kuogopwa.
Lakini wapo watu ambao wanakuogopa. Aidha majirani wanakuogopa kwamba huyu mtu bwana mganga kienyeji atakuwa mshirikina huyu.
Huyo akiniogopa basi ujue yeye ndo mchawi. Kwa sababu siku zote mimi naogopwa na wachawi peke yake. Lakini raia tu wa kawaida ni mara chache sana. Unajua sisi na wachawi tuko mfano wa mhalifu na jeshi la polisi. Mhalifu anapoona defender, hata kama hayuko kwenye tukio, kuna ile hali anaipata ya msisimko, anatamani kukimbia, hata kama yuko sehemu salama tu, lakini kwa sababu ameshajijengea zile dhana za kwamba hapa niko kwenye tukio, hata kama alikuwa haibi, basi mwisho wa siku hata wale maaskari waliopo kwenye defender wanahisi huyu wa kwetu huyu, lazima wamchukue. Ndivyo walivyo washirikina, hasa wanapokutana na sisi waganga wa kienyeji. Haijalishi misibani huko, kwenye mashughuli, wakishaona tu kwamba huyo ni fulani, wana dalili zao za kutufahamu hata wao, basi kuna vibe ambalo huwa linajitokeza kwao. Kwa hiyo binafsi mimi naogopwa na wachawi peke yake, na si mimi tu, hata waganga wenzangu pia.
Unataka kuniambia kwamba mchawi hata ukiwa unapita tu barabarani anakutambua kwamba wewe ni mganga wa kienyeji?
Ukiwa unapita barabarani, anao uwezo wa kukutambua wewe ni nani. Inategemea kwamba ni mchawi wa namna gani. Naam.
Na wewe sasa unaweza kumtambua mchawi kwa kumuona tu yule pale? Yaani yupo katika mavazi ya kawaida haya, ukamtambua kwamba huyu mchawi, huyu sio mchawi?
Sina uwezo huo. Naam.
Kwa nini?
Sina uwezo huo, isipokuwa mimi namtambua mchawi pindi ambapo ninapokuwa nimeshatizamia kwenye darubini zangu, najua kabisa kwamba mfano mgonjwa amekuja anahitaji tiba. Sawa. Ili niweze kumtibu lazima nipitie vipimo vyangu kujua kwamba kalogwaje, kafungwaje, nijue njia gani ya kuweza kumfungua.
Sasa nielewa, hata kama nifahamu aliyeweza kumfanyia hivyo, inabaki kuwa siri yangu, siwezi kumwambia mgonjwa. Naam. Na maadili ya kazi yetu haituruhusu kufanya hivyo. Naam.
Kumekuwa kuna stori nyingi sana kwamba marehemu baada ya kufariki akawa anaonekana sehemu fulani, au marehemu baada ya kufariki ama binadamu baada ya kufariki, kuna baadhi ya ndugu wanaanza kulalamika kwamba yule mtu aliyefariki anarudi nyumbani. Kuna wengine wanadai yule mtu aliyefariki anamjia ndotoni. Katika imani zenu nyinyi za kishirikina, kwako wewe mganga, kitu kama hicho huwa kinakuwa namna gani? Yani inakuwa ni nini kimetokea mpaka mtu aliyefariki anaonekana ndotoni, mtu aliyefariki watu wanadai anarudi nyumbani, anakuja, wengine wanadai anakula chakula anaondoka. Hii imekaeje?
Huyo mtu anakuwa hajafa. Huyo mtu katika macho ya jicho la tatu, huyo mtu anakuwa hajafa, anakuwa ni mzima. Na ndio maana kuna neno limezoeleka, mtu kuchukuliwa msukule. Kwa hiyo ukiona marehemu ambaye tayari mlishazika mna almost mwaka au miezi 6, lakini anawatokea aidha katika mfumo wa njozi, na njozi inakuwa ni ile tu. Kwanza wewe mwenyewe lazima tu ujiulize kwamba njozi ni ile ile, kwa nini hawatokei huyo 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 tu katika mfumo wa njozi? Lakini si katika mfumo wa njozi tu, hata katika hali ya kawaida unakuta mnaweza mkaenda kisimani kuteka maji, mkaenda mnamkuta kakaa mahali fulani na mnakimbia. Matukio yameshatokea sana, haswa vijijini ndani ndani huko. Ushanielewa? Kwa hiyo hiyo ni dhana iliyojengeka, iliyojengwa na washirikina. Wanakuaminisha wewe mwenye macho mawili kwamba huyu tayari ni marehemu, ameisha kufa. Lakini kwa watu wenye macho matatu kama sisi, unajua kabisa kwamba hapa huyu hajafa. Lakini yale maamuzi sasa ya kusema jamani, kwa sababu unaweza kuwa msibani, unaona kabisa kwamba dalili huyu hajafa, lakini sina ujasiri wa kumkuta mfiwa nikamwambia huyu hajafa, kwa sababu kuna dhana inaweza ikajengeka kwenye familia. Kwa nini? Kwa nini anasema hajafa? Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza picha nyingine ambayo wanaenda kuzusha kitu ambacho hakipo, na ndio maana tunaepuka sana vitu kama hivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mchawi ana kawaida moja. Anapoamua kukuloga wewe, sawa, kukutia maradhi, labda ana shida na wewe, ukawe kijakazi wake, kibaraka wake, atatumia kila njia ya kukupa maradhi, aidha ajali, aidha maradhi ya kawaida, na akakuweka kitandani. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mwili wako unazidi kudhoofika. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mwili wako unazidi kudhoofika. Hapo wanachokifanya mara nyingi huwa anatengenezwa jini aina ya sheketu. Huyu sheketu ni jini wa uchawi. Sio, umeelewa vizuri eh? Jini sheketu ni jini wa uchawi. Mara nyingi jini huyo huwa anaandaliwa kwa kazi maalum ya kumtafuna binadamu. Yaani anaandaliwa kwa kazi maalum ya kukata kimeo. Nafikiri nikizungumza hivyo unakuwa umeshanifahamu.
Kwa asiyefahamu mfahamishe. Kukata kimeo.
Kukata kimeo yani ni kukata roho. Ndio maana ya kukata kimeo. Kwa hiyo anapoandaliwa yule jini sheketu, jini wa wanga, akishakamilika anaagizwa kuanzia sasa, akishapewa kafara lake tu pale, kitendo cha kupewa kafara lake kukabidhiwa, ananuiwa kuanzia sasa, wewe jini sheketu, na kuagiza nenda kwa Mbengo.
Usitolee mfano Mbengo.
Nataka nikutolee wewe mfano.
Usitolee mimi.
Nenda kwa fulani, fulani bini fulani. Na jina kabisa anapewa. Nenda kamuingie. Ukishamuingia, Kwa sababu wakati wetu umefika, wakati umefika tunamhitaji. Ukienda kumwingia katika nafsi yake, kafanye kazi zipatazo tano. Sawa? Kafanye kazi zipatazo tano. Kwa sababu wakati wake umefika, tunamhitaji. Kazi ya kwanza, nenda kasimamishe macho yake. Kazi ya pili, kasimamishe mapigo ya moyo. Kazi ya tatu, kashushe presha yake. Kazi ya nne, kasimamishe mtembeo wa damu yake. Si umeelewa? Kazi ya tano, kaondoshe fahamu zake. Kwa hiyo anakabidhiwa kazi tano, aende akazifanye. Na jini siku zote unapomwagiza, unapomtengeneza jini wa kazi maalum na kumwagiza aende akafanye kazi fulani na fulani, huaga hapingi hata siku moja, hapingi. Atafanya kile na hatofanya kinyume na ulichomwagiza, hasa ukishamwandalia sadaka zake. Anakwenda, anafika, atamuingia yule mtu, kisha atatekeleza kimoja kimoja. Hata kama akiwa hospitalini yule mgonjwa, atatekeleza kimoja kimoja alichoagizwa. Atasimamisha macho, atasimamisha mapigo ya moyo, atasimamisha mishipa ya damu, atakwenda atapoteza fahamu, atashusha presha. Yaani anaenda wanatizama madaktari hospitalini huwa wanakimbilia wapi kuhakiki mtu ameondoka. Focus yao ndo iko huko. Kwa kawaida binadamu akishakufa, umempeleka hospitalini, I mean kafarikia hospitali, ili daktari aende akaamini kwamba huyu mtu hatunaye, lazima apimwe mapigo ya moyo, lazima apimwe mtembeo wa damu, mishipa ya mikono, misuli ya mishipa ya shingo, mapigo ya moyo, pressure. Akishajidhihirisha vyote hivyo havifanyi kazi, ni kitendo cha kumuingiza monchwali kwamba biashara imekwisha. Lakini katika jicho la tatu, yule mtu anakuwa hajafa. Yule mtu anakuwa hajafa, ila sisi huku ndo tunafahamu kwamba huyu mtu tayari kaondoka. Watu mtaanza kulia, kaondoka, kaondoka. Wao wanategemea kwamba zoezi letu limefaulu. Wanamuingiza mochwari, wanamtoa siku ya kwenda kuzika. Kitendo cha kuzika, siku hiyo ya kuzika, jini sheketu huyo anazikwa na huyo kiumbe humo humo kaburini, bado yumo kwenye nafsi ya yule binadamu au yule mgonjwa. Kitendo cha kuzikwa, siku ya maziko hiyo inapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Wale washirikina wanakwenda pale kaburini. Wakishafika pale kaburini, wanalichapa lile kaburi. Wanaweza wakaenda washirikina hata sita, wakalizunguka lile kaburi, wakalichapa lile kaburi fimbo. Fimbo inayotumika kuchapa kaburi na likapasuka ni fimbo ya mti wa mbaazi. Kuna dawa zao za kishirikina ambazo huwa wanazipaka, then wanachapa lile kaburi. Likishachapwa lile kaburi linagawika namna hii, wanatoa ule mwili wanausimamisha hapo. Muda huo hajitambui. Baada ya hapo wanalirudisha lile kaburi, yani linaungana namna hii tena. Kitendo cha kumsimamisha hapo, wanampiga kofi la kichogoni. Wakishampiga kofi la kichogoni, anapata fahamu. Kitendo cha yeye kupata fahamu, anaanza kuhangaika, hapa ni wapi? Wanamwambia tufuate, twende utufuate. Kwa hiyo yeye atajua kabisa, atawafuata. Kwanza ataanza kuamanika kwa sababu location tu yenyewe inatisha. Kwa hiyo wakikwambia tufuate, huwezi kupinga. Si umeelewa? Huwezi kupinga, lazima utawafuata tu. Muda huo ni timamu sasa, lakini una wenge hatari. Lazima utawafuata mpaka kule wanakokwenda. Sasa ndio maana unakuta mara nyingi wakishaondoka, Baada ya kama siku 3, siku 4, tena mbele siku 5, mkienda kwenye lile kaburi, ndio maana unakuta kuna matokeo mengine, unakuta lile kaburi limetitia. Makaburi mengi sana waga mkizika ndani ya siku kama wiki, ukienda kurudi pale kaburini unaweza kukuta lile kaburi limetitia. Kaburi likititia, tafsiri yake kwamba kilichokuwemo kimeondoka, hakipo. Lakini waga tumezoea tu kuona imetitia, unachukua jembe unarudishia, unarudishia, lakini tayari wao wameshabeba kazi yao, wameshabeba mtu wao. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili huwa wanatumia, wanaweza wakabadilisha pale pale kabla hamjazika, wakawawekea mgomba, wakaondoka na mtu wao katika mifumo hiyo. Sasa kitendo cha kufika wao huko, wameshamzindua, wameshamfikisha sasa sehemu yao wanaita gambush, sehemu ambako huwa wanahifadhika huko. Gambush.
Kuna kijiji cha Gambush.
Kijiji kipo lakini hakionekani kwa macho ya kawaida. Ni sehemu tu kama kijiji Gambush. Macho ya kawaida huwezi ukapaona. Ni kijiji kikubwa tu, wafu unakuta wanahifadhiwa huko. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa akishafika huko ndo wanaanza kutumikishwa. Wewe kama ulikuwa ni askari umefariki, umefikishwa kule, utakuwa kwenye kitengo hicho hicho cha kuwalinda misukule wengine wasiweze kutoroka. Utapewa ulinzi wa kumlinda mkubwa, kwa sababu washirikina unakuta wana vile vyeo vyao, huyu mkubwa, huyu kachipukia, huyu ndo anakuja, huyu mwakani anakuwa mkubwa kufikia nani cheo fulani. Kwa hiyo unapewa vitengo hivyo. Kama ni mama ntilie, utawekwa kwenye kitengo cha upishi, kwa unapikia misukule. Sio, umeelewa? Yaani inategemea kwamba wewe huku duniani ulikuwa unafanya nini. Unawekwa kwenye kitengo hicho. Hata kama ni dereva, utaendesha ungo.
Ungo.
Naam. Utaendesha ungo. Kwa hiyo ndio huwa mifumo yao hiyo.
Nataka kujua wakati huo sasa kwenye hicho kijiji ambako amepelekwa huyo msukule, yeye anakuwa anajitambua ni nani?
Kwa wakati anakuwa ameshampeleka, anakuwa anajitambua, lakini anakuwa sio katika zile akili zake za 100%. Anakuwa ni 50%, yani hamnazo kwa muda huo, kwa sababu akishamtengenezea utimamu si atatafuta njia yoyote ya kuweza kuondoka. Kwa lazima wamuweke 50% ya akili yake. 50 zote wanakuwa wamezizima ili wapate kuweza kumtumia wanavyohitaji, kwa sababu 50% za akili naweza nikakuagiza chochote wewe ukaenda kufanya, hata kama ni kibaya unaenda kufanya, na kuamrisha. Hivyo ndivyo inavyokuwa.
Na kazi ambazo anakuwa anazifanya huko ni kazi gani?
Kazi wanazozifanya kule nafikiri ni kazi za mashambani. Ni kazi za mashambani, lakini pia unaweza ukakuta tuchukulie mfano, kwa sababu hapa nchini Tanzania kwetu unaweza ukakuta gambushi isiwe moja tu, kwa sababu kila mkoa hapa nchini wachawi wapo mahali popote, na wachawi hawakimbiliki. Unaweza ukatoka hapa ukasema labda hapa kuna wachawi sana, ngoja nihamie Singida, ukakutana nao. Ngoja nihamie Dodoma, ukakutana nao. Ngoja niende Simiyu, ukakutana nao. Hawakimbiliki. Na kila mkoa wana gambushi zao. Kwa hiyo unakuta sasa wanaochukuliwa hawa ni kwa ajili ya kuwatumikisha tu. Mfano wewe una heka zako 20. Ni mshirikina, una heka zako 20. Ni kiasi cha kuwachukua na watupa shambani mle. Wanafanya kazi, wanalima, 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 wanarudi. Yaani mfano unavyoona kama magereza tu. Sawa? Fanya kazi mnarudi. Fanya kazi hakuna mshahara. Hakuna mshahara. Na unakuta wanalima mpaka huko kwa chakula pale kambini kwao pale. Wanalima chakula, wanalima mazao kwa ajili ya chakula, kujikimu na chakula. Ikiwa kuna changamoto labda za mvua kipindi hicho, mazao yamegoma kuweza kustawi, Panakuwa na njaa. Kwa wanachokifanya ni kuweza kutoa sasa, wanatoa nini? Misukule, baadhi ya misukule kuhamia, yani wanawasukuma kwenye miji ya watu. Ndio maana ukienda kwako wewe unaweza ukajikuta mko watatu wanne, mmepika kilo yenu moja, nakula kidogo, dakika mbili chakula kimeisha, alafu hamjashiba, mnaanza kujiuliza kulikoni? Mbona chakula kimeisha haraka? Kumbe mlikuwa wewe unajua mko watatu, kumbe mlikuwa watano. Sio, umenielewa vizuri? Kwa ndo njia hizo. Wachawi ni washenzi. Na ndio maana mimi binafsi nawachukia sana. Nawachukia sana. Na hata wao wanajua mimi nawachukia.
Nataka turudi hapa. Nini huwa kinatokea? Ndugu ambao wamempoteza ndugu yao ambaye amefariki, wanadai anarudi, wanamuona. Ukienda vijijini unasikia nilimuona barabarani, nilimuona sehemu fulani. Mwingine anadai ndugu yake anamtokea ndotoni, anamlilia shida. Huwa nini kinakuwa kimetokea?
Ukiona kwamba ndugu anatoa taarifa za kwamba kamuona ndugu yake, Kamuona ndugu yake labda barabarani au kisimani na ni live, hapo huwa kuna mambo mawili. Yawezekana ikawa kwamba kafanikisha kuweza kutoboa na kutoroka huko Gambushi. Akitoroka, unajua kule huwa kuna changamoto inatokea, panakuwa na changamoto za kugombana kwa viongozi kwa viongozi, viongozi kwa viongozi wale. Wakishaitilafiana tu, huyu anajiona mkubwa zaidi, huyu mkubwa. Kwa hiyo wakitunishiana ile, unakuta hawa sasa wanakosa mwelekeo. Mwisho wa siku unakuta huyu kakimbia kaenda hivi, huyu katoka kaenda hivi, huyu katoka kaenda hivi. Mwisho wa siku unakuta ndani ya kambi hilo kila siku watu wanaenda wanapungua, kila siku watu wanaenda wanapungua. Ndio maana unakuta hata kama akipatikana mtu ambaye alikuta ameshakufa miaka mingi, muda huo akili yake inakuwa haiko sawasawa. Mfano mzuri unaweza ukaona tu kuna, nafikiri ilikuwa ni mwaka juzi, sijui mwaka karibu watatu, Kigoma pale alienda walimuokota kijana mmoja ambaye alikuwa amekufa miaka mingi.
Naijua.
Unafahamu eh? Nafikiri hata waandishi wa habari mnaijua hiyo nafikiri. Akaja akajitokeza, wakamuokota karudi nyumbani. Lakini wanasema damu nzito kuliko maji. Yule kijana alikufa akiwa katika umri mdogo sana, lakini amerudi akiwa na umri karibu miaka 20 na kitu. Nafikiri ilikuwa 27, 28. Lakini bado mzazi alimfahamu kwamba hii ni damu yangu. Angalia Mungu alivyo ajabu. Kwa hiyo hivyo vitu vinawezekana. Vinawezekana kabisa. Vinawezekana. Na hiyo mara nyingi hiyo ni njia ya kwanza nimekwambia. Lakini njia ya pili, unaweza ukaenda kwa fundi, daktari ambaye ana upeo wa kuweza kuona kabisa kwamba huyu mtu hakufa kwa njia za haki ya Mungu isipokuwa kahifadhiwa. Umenielewa? Akatengeneza dawa zake na akawa na uwezo wa kuweza kumtoa kule aliko, kumrudisha.
Anamvuta,
Anamvuta, anamtoa kule aliko, anamrudisha. Inawezekana. Kwa hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo, isipokuwa mimi tu nasikitika kwa sababu Waafrika, sijui niseme tumelogwa na nani. Tumekuwa ni watu wa kupuuza sana vya nyumbani, yani asili yetu. Tumekuwa ni watu wa kupuuzwa sana. Mwafrika akitengeneza kitu vinaenda kuitwa uchawi. Leo mzungu akibuni kitu inaitwa sayansi. Na sisi tunakubali tu bila kuhoji. Leo mzungu amekutengenezea simu ambayo unaweza kuwasiliana wewe na ndugu yako yuko mkoani huko. Sayansi.
Lakini angekuwa amebuni Mwafrika tungesema huyu mchawi. Uongo kweli? Nafikiri wewe unafahamu hilo. Tungesema huyu ni mchawi.
Sawa.